Wanasema madawa ya kulevya yapunguzwe. Wanasema wakati huo huo ni viwanja vya michezo vipatikane. Nyota Fund, Hustler Fund ziweze kupatikana ili kuwanasua vijana katika hizi shida. Lakini la kuaibisha ni kwamba hapa Pwani tunaona viongozi wanaunga mkono kupigwa risasi kwa watoto wao, na hili ni jambo ambalo linatushtua na linatushangaza sana. Na tunasema hivi, hakuna wakati wowote ambapo mauaji yamekuwa suluhisho. Sisi tuko tayari kama watetezi wa haki kukaa chini na viongozi wa usalama na vijana na wamama, tutatue hii shida iliyoko, tutafute suluhu ya kudumu, lakini haiwezi kuwa kuua ndio suluhisho. Kwa hivyo tunasema kwa uwazi kabisa na tunataka hii isikike. Polisi yoyote atakayetumia nguvu kupita kiasi utabeba msalaba wako. Hautoenda kusema ilisemekana sijui na nani tupige risasi. Wewe utakayeua, wewe ndio utakayechukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo kila polisi afanye kazi akiheshimu katiba, akiheshimu sheria, sio kufuata maagizo ambayo hayana mwelekeo. Wale wanaosema eti sisi wanaharakati tunanyamaza pale wahalifu wanafanya maovu, kupiga mapanga na kuua, hayo sio mambo ya kweli. Hakuna sekta ambayo imewekeza katika kumaliza ugaidi, katika kumaliza ujambazi zaidi ya sisi wanaharakati.